Hujambo msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi katika mambo yote, amekuwa Mungu mwaminifu, nikisema happy new week kwako popote ulipo, na nikikumbusha tu kwamba leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Jana ilikuwa ni Father's Day, jana ilikuwa ni Father's Day. Kina baba, nashukuru kwa wote ambao walinitumia jumbe kunitakia Father's Day, na kila mmoja na kila baba popote pale ulipo, nasema happy Father's Day, hata kama ni imechelewa, happy Father's Day to you. Ni kujipigia debe kidogo. Twashukuru Mungu kwamba unajua kina baba ni watu wa muhimu katika, of course, katika familia, katika taifa letu na kadhalika. Hivyo basi twashukuru Mungu kwa ajili ya kina baba wote, hata mie na baba, nawe pia najua kuna baba mahali. Hakuna mtu alizaliwa tu, ila basi sote kwa pamoja tulizaliwa tuna baba mahali. Ni vema tuweze kama hukumtumia ujumbe kwa muappreciate tu, ama mtumia ka M-Pesa mahali kwambia dadi, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Ni vema basi uwe mtu wa shukrani kwa babako, maana ana umuhimu mkubwa sana. Kuna mengi nilikuwa naona kwenye mtandao mahali wameandika kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza akalala na stress, alale very late na bado amke mapema kwenda kazini kutafuta hela, na bado atakifika kule kazini labda awe na boss ambaye pia na mistreat, lakini bado kesho yake ataamka aende kule kazini kwa ajili ya familia yake, ni baba. Kwa hivyo kina baba wote wale ambao wamejitolea na haswa wale ambao wana support familia zao wamejitolea kwa udi na uvumba, we really appreciate you. Keep it up na Mungu wa mbinguni awatende wema. Kuna yale ambayo tumekuwa tukiangazia pale, mpendwa msikilizaji. Of course, kando na hayo niseme tu kwa kina baba wote, happy Father's Day. Na kabla basi tupate kuendeleza hapo, nikawa nakumbuka tu, of course, wakati uliopita tulikuwa naongea kuhusu ni nini kinachokufunga usiendelee. Of course, na sio uchawi, sio laana, bali maneno ya kinywa chako. Kwa hivyo ni vema wakati unapotoa maneno yako, unaposema chochote, angalia sana maneno ambayo unasema. Wakati mwingine, of course, Biblia inaongea kuhusu we are trapped by the words of our mouth. Kwa hivyo tunategwa kwa maneno ya kinywa chetu. Chunga sana usiingie katika huu mtego, maana ni ya shetani unene, na unaponena na kwa accuse na maneno yako, na mwishowe utapata umeingia kwenye mtego ambao ni mbaya zaidi. Kwa hivyo tuliongea Ijumaa iliyopita, kwa hivyo niruhusu nisirejee pale. Kama ulimisi ujumbe huo, enda kwenye mtandao wetu, enda kwenye mtandao pale, enda kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata ujumbe huo pale kwa pamoja. Kwa hivyo enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, na ukipata ujumbe huo make sure umesubscribe pale, maana ujumbe ambao tuliweka last Friday nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo of course ni jambo ambalo tuliongea kando na msururu ambao tumekuwa nao, na nikawa nahisi kwamba kwa leo pia kwa yule ambao uko pale, make sure umeenda pale kwenye mtandao wa YouTube, search Himizo na Victor Mandala au Victor Mandala Himizo, na ukipata make sure umesubscribe pale ili usiachwe nyuma. Na kwa wale wote ambao wako pale, ningependa kushukuru sana. Na kwa leo basi, mpendwa msikilizaji, nilikuwa nataka tuendelee katika kifungu ambacho tulikuwa tukiongea juu yake, kifungu cha Wafalme wa Pili, lakini nikahisi tu kabla tuendelee pale kwa Wafalme wa Pili, kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nahisi kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya Father's Day. Kwa hivyo nikawa nahisi tufanye jambo tofauti. Na hivyo basi kabla tuendelee pale, nikumbushe kama ndio umejiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, ni itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Naam, na kando na hayo of course, baada ya click subscribe, weka comment yako na kadhalika. Kando na hayo mpendwa msikilizaji, labda ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, tusemezane tu, itakuwa vema zaidi. Ama uko na prayer request ambayo ungependa tuombe kwa pamoja pia, unatuma tu pale prayer request yako. Nambari ya simu ambayo unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Make sure umepiga pale simu, either WhatsApp, SMS na kadhalika. Na zaidi pia nambari hii inatumika kwa ajili ya kutuma support yako. Kwa yule ambaye angependa kutuma sadaka yake, ungependa kumwabudu Mungu na matoleo yako kupitia kwa kusupport kipindi hiki, basi itakuwa vema zaidi. Enenda kwa simu yako utume tu sadaka yako kwa nambari hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Sadaka yako itakuwa imefika. Unasema kwamba Victor, maybe kwa yule anasema your father figure, ningependa kutuma tu support, niseme Mungu akubariki. Ni sawa pia. Nashukuru sana. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Na kwa leo basi niruhusu tuenende pale, nikawa nasema kwamba tuangazie swala lingine tofauti hapa, ambapo ni siku hii ya Jumatatu. Ujumbe ule mwingine niruhusu tuendeleze kuanzia kesho. Kuna jibu ambalo nilikwambia kwamba baada ya kufika mahali upate kutambua nini kinachokufanya usiendelee. Of course tuliongea na si laana na si uchawi na kadhalika. Nikawa nakueleza basi, je, hatua ipi yafaa uchukue? Tutakuwa nagusia hilo kesho. Kwa hivyo weka tu hapo semicolon, tutakuwa naendeleza zaidi hapo kesho. Na kabla kuendeleza hayo, turudi kwenye andiko ambalo tulikuwa tunasoma la Second Kings, tuendelee zaidi. Kwa hivyo kabla turudi huko na kadhalika, niruhusu first things first, right? Niruhusu tusome kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasemaje? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Watiini wazazi wenu katika Bwana. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Sema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Naam, unajua wakati mwingi nilikuwa naongea nikisema kwamba katika mambo ya Mungu, Mungu ana kanuni zake. Na kanuni mojawapo, ahadi ambayo ni jambo ambalo laambatana, nikawa nasema pale kwamba ni amri iliyo pamoja na ahadi, ni hii ya kuheshimu baba na mama yako. Na kwa sasa hivi basi, kwa sababu tuongea kuhusu baba, kumheshimu babako mzazi. You know, it is easier kuheshimu mama, maana yupo pale, alikubeba tumboni mwake, lakini kuheshimu baba inakuwa ni vigumu. Kwa nini? Especially ukiangalia yule baba ambaye wakati ulipozaliwa alikana, akakataa wewe si mtoto wake na akakuacha. Biblia haijasema kwamba heshimu babako mzazi kwa sababu alikulea, kwa sababu alikulipia karo ya shule, kwa sababu mtu yeyote, kuna sponsor anaweza kulipia karo ya shule bwana. Kuna wale ambao ni wazazi walezi wanaweza kulea, lakini kuna yule babako mzazi ambaye damu yake inaenenda katika mwili wako. You know, nikawa najiuliza maswali wakati mwingine, akajiuliza kwa nini basi Mungu akakusudia kwamba eti ni damu ya baba ndiye na run katika mwili wa mtoto wake, DNA ya baba yake. Nikajiuliza kwa nini, mbona si DNA ya mama yake, ni DNA ya baba yake? Nikawa najua kwamba kuna umuhimu kubwa. Unajua baba is the seed carrier. Unajua unaposikia baba, kuna mambo mengi unaposikia mtu anasema baba. Unajua baba is a provider, yeye ndio provider wa familia. Unasikia baba, baba, baba ni security kwa familia. Kuna mambo mengi ambayo unaposikia jina baba, baba ni mlezi. And you know, siku hizi ndio mambo yamebadilika kidogo. Nyakati zile pale nyuma ilikuwa baba, ukipata mtoto kama baba, especially kule ambako nilikozaliwa, ilikuwa hata kama hujapata kazi, hata kama ulirukaruka mapema ukiwa shuleni, mtoto huyo analetwa kwenu, utanunua the first towel, the first napkin, the first, you know, those years. Ni wewe ambaye afaa ununue hata kama bado uko shuleni. Kumaanisha kwamba unakubali majukumu, wewe ni baba. You need to understand that your status imechange, you need to provide. Hata kama ulikuwa unapewa pocket money, wewe ndio sasa utoe pocket money kwa ajili ya mke na watoto wako. Yani wewe ndio afaa utoe support kwa ajili ya familia yako. Lakini mambo yamechange siku hizi. Unapata kwamba wanasema vindu vichenjanga. Yani huyo, yani inafika tu mahali mambo yanaenda vya ajabu ajabu tu. Unapata wazee wapo lakini wamekataa kujukumika. Lakini nikwambie hivi, hata kama amekataa kujukumika, baba ni baba. Na Biblia inasemaje? Ili upate, kuna hii ahadi ya siku nyingi, wahitaji kuheshimu baba yako. Wahitaji kumheshimu. You know, kuna watu wanasema Victor, huyu baba yangu wakati nilipozaliwa alinikataa. Huyu baba hajai nilipia school fees. Huyu baba hajai fanya hivi. Nikwambie hivi, baba ni baba. Hata kama hakulipa karo ya shule, alikuzaa. Did you write a letter ili uzaliwe? Hapana. Kwa sababu kuandika barua ili uzaliwe, na hata hukuchagua familia ambayo faa uzaliwe ndani mwake. Kwa hivyo, hiyo ndio sababu mojawapo, mheshimu tu. Mungu ndiye aliyeruhusu uzaliwe kwa lineage ya baba yako. Wewe umetoka na mbegu ya baba yako. Mamako hakuzaa tu kama miracle baby. Kunaye baba behind. So usije ukamheshimu huyu baba. Maana hata kama amebadilika, labda si mzuri kwa sasa hivi kulingana na wewe, kuna wakati alikuwa mzuri ndiposa akakutana na mama yako. Kwa hiyo basi usije ukamdharau huyu baba. Maana kuna uwezekano Ukimdharau, kama vile Biblia inasema kwamba usije, naam, ni ahadi ambayo ina ni kanuni ambayo ina ahadi yake, ni amri iliyo na ahadi. Heshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Unajua, huwa nafika mahali nahurumia mtu ambaye kwa sababu naona anafanya kitu ambacho hakitamsaidia. Ati umeenda mlimani kufunga na kuomba, unataka Mungu akulinde uishi siku nyingi. Nakwambia utaomba, enda uombe, utaomba, funga, hata kosa kula chakula, jisumbue. Kwa nini? Kwa sababu mojawapo, kuomba si vibaya, lakini kuomba ili uishi miaka nyingi na ile hali kwa upande huu mwingine haumheshimu babako, upande huu mwingine umeheshimu baba yako, mama yako, nakwambia hiyo itakuwa ni ngori, hiyo itakuwa ni ngumu, haitatimia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kuhusu na imewekwa pale peupe, si kitu nahitaji ufunuo zaidi ndio pate kuelewa. Mm-mm. Ni kitu ambacho kinataka tupate kutambua kwamba heshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Kwa hivyo kuna watu ambao wanakufa mapema. Of late utapata kwamba ile average age ya watu kuaga dunia imerudi chini, na kwa sababu wengi tumefika mahali ambapo tuheshimu wazazi wetu. Enda katika mataifa ya yale ya kule the western countries, utapata kwamba hayo mataifa, nilisikia moja wanafika mahali, yani mtu unafika mahali mzee. Kuna daktari mmoja alikuwa anaelezea, akasema ilimuuma sana. Ukienda kule ukishazaa mtoto, mtoto wako na rights zao, mtoto anaweza funga babake mzazi jela. Oh, baba amekosa kutimiza ahadi aliyoniambia, amekosa kufanya hivi, amevunja my rights. Your rights, okay. So mtoto anafunga babake mzazi. Laana iliyoje! Haya, wacha kando na kufunga, wanapokuwa wakubwa, babu ulishughulikia watoto na kadhalika, wanapokuwa watu wazima, eti nilisikia katika nchi moja wanafika mahala ambapo yani baba, kulingana na pesa ambazo umesave, ikifika miaka fulani umefika maybe 50, maybe 60, wanakuchukua watoto wako, maana hawataki wanasema hawana time na wewe, wanakupeleka kwa old people's homes. So imagine unachukua babako mwenye umri wa miaka 60 unampeleka kwa old people's home. Na mimi sasa mamangu mzazi ana miaka zaidi ya 80. So aya angekuwa kwa old people's homes tungekuwa tushamtupa kule. Nasema huyu wewe ni mzee, enda ukae kule ungojee kufa. Na la ajabu ni hili sasa, ambalo ni la uchungu zaidi, ni kwamba huyo mzazi anapopelekwa kule, inafika wakati ambapo kulingana na savings ambazo alisave, unajua unapanga maisha yako ukiwa bado mchanga. So kama amesave, akaunti yake iko na milioni 1, iko na milioni 2 au 3, watafika mahali waende kwa the old people's homes, wanawaambia, oh, pesa ni ngapi? Wanakwambia ni hivi, so wanamweka hapo, na pesa ambazo wanatumia ni zenye ziko kwa akaunti yake. Wanasema ndio hizi pesa ni save. So wanasema hivi, kama atakufa mapema kabla ziishe, it's okay, wacha nayo, lakini in case pesa ziishe kabla aage dunia, wanafika mahali wanaambia mwenye old people's home, fanya hivi, it is either umdunge dawa akufe polepole aende, ama la sivyo basi kile utafanya utamlinda kwa gharama yako, kwa hivyo hata kusupport, kwa hivyo pesa zake zitakuwa zimeisha. Na hao unaongea ni watoto ambao walilelewa na huyu mzazi, alafu wamekuwa wamefika mahala ambapo wamesomeshwa, wanakula matunda ya hawa wazazi. So imagine kizazi kama hicho ni imekuwa kama kawaida pale ambapo they don't see any evil in it, wanaona hapo ni sawa, tuko perfecto, kwa hivyo tuko sawa. Kwa hivyo they don't see any evil in it. Kuua si shida, huyo ni mzazi wako. Kumbuka nawe pia utakuwa mzee, utafanyiwa vivyo hivyo. So imekuwa ni cycle, huyu alifanyia mzazi wake, naye pia atafanyiwa hivyo. Nimekuwa ni hivyo na haina shida, haina tatizo. So the savings zako zikiwa kidogo wakati ungali ulikuwa unafanya kazi una nguvu, then kumaanisha kwa pia utaishi miaka michache, alafu unajua tu siku moja watakudunga, ni kama wanakudunga, kumbe ni kwenda wanakufanya uende. Najiuliza, utu ulienda wapi wanadamu? Yani tumefikia wapi hapo? Na hiyo ndio laana nyingine ambayo twabeba. Mungu aturehemu tu, Mungu atusamehe tu, kwamba tuheshimu baba na mama, na haswa kwa leo tuongee kuhusu baba. Tuheshimu baba mzazi ili maisha yetu yaongezeke, ili tuwe na ule urefu wa maisha. Usifike mahali ukaomba tu nataka urefu wa maisha. Kando na kule kuomba, heshimu babako. Kuna mtu ambaye yani hata you don't talk to your father, you don't talk to him, unatarajia kuwa na maisha marefu, unatarajia pia nao watoto wako watakuongelesha. Panda tu mbegu mbaya, utavuna unachokipanda, utavuna. So please, popote pale ulipo, labda ni mzazi wako, babako mzazi ni yule mama ambaye alibaki, mheshimu. Heshimu babako mzazi, heshimu mzazi wako ili upate kuwa na maisha marefu. Kuna wengine labda ni the in-laws, labda father in law, labda father in upande, labda ni mzazi wa mke wako ama mzazi wa mme wako. Please waheshimu.
Unaishi na mme wake na mtoto wake wa kiume ama wa kike ambaye ni mme wako ama mke wako, alafu unadharau huyo mzazi. Unakosa kukumbuka kwamba huyo ndiye aliyekulelea mke, huyo ndiye aliyekulelea mme. Laana utakayoibeba, laana utakayoibeba. Usije ukalaumu mtu. Heshimu baba na mama ili miaka yako iongezeke duniani, ili uishi. Na vile vile pia acha nirudi pale tu, si miaka pekee. Biblia inasemaje? Acha nirudi kusoma pale, nimekumbuka kuna pande hapa inasema kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Verse 2, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Number 3, upate heri, upate heri. Kiingereza inasemaje? That it may be well with thee. Kuna watu ambao hata kabla wage dunia wako tu duniani, lakini kule kuhangaika wanahangaika. Kuhangaika kwingine si kawaida. Unasema kama Mungu ameruhusu, si kama Mungu ameruhusu. Wengine wanahangaika kwa sababu ya vile ambavyo walitreat wazazi wao. So it is not well with you. You mistreated your father. And sometimes I'm talking about now your father in Christ. Yule babako wa kiroho. Siongee kuhusu baba mbinguni, eh? Naongea kuhusu baba wa kiroho ambaye ni mchungaji. Eh? Your father of faith. Wacha niseme hivi nipate kunielewa vizuri. Kwa hivyo huyo babako wa imani ambaye amekulea wakati ulikuwa mgonjwa, ukampigia simu usiku akakuombea, wakati ulikuwa una apply kazi kimeumana, unalala njaa, wakati mwingine hata anakutumia pesa, unapata nauli kutoka kwa huyo. Yani amekufanyia vitu, alafu unafika mahali unamdharau huyu babako wa kiroho. Haya, kile unatafuta, kile unapanda. Na you know what? The Bible says that so that it may be well with you. Some of the people that are listening, it is not well with you because of how unaishi na babako mzazi, babako wa kiroho, babako wa kutoka kwa mke wako, mume wako. Itakuhaunt zaidi, nitakuletea matatizo zaidi, and might not be well with you. Na hata kuna wengine wakienda kuzaa wanakuwa na machungu times 10 kwa sababu ya vile treat mamako mzazi, kwa sababu vile treat mzazi wako. So unavuna kile ulichokipanda. Please, panda mbegu iliyo njema. Panda mbegu iliyo njema, la sivyo kile utakachokuja kuvuna hakitakuridhisha. Bwana atusamehe na Bwana atuonekanie ili tuvune mbegu iliyo njema. VMM kipenda Victor Mandala, ikiwa basi ni kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Please, ikiwa ni siku ya kina baba, happy Father's Day to all fathers. Na kila baba tujukumike, tuwe wazazi wazuri, tusichokoze watoto wetu, lakini kwetu sote kwa pamoja tuheshimu wazazi wetu. Wawe ni wazazi kwa mambo ya ndoa, wazazi wa ndoa, wawe ni wazazi wa kiroho, wawe wazazi waliokuzaa. Please, popote pale ulipo, waheshimu so that it may be well with you, ili uishi maisha marefu. Bwana akutende. Nimekupa siri moja ya maisha marefu, siri ya maisha marefu na kuishi vema so that it may be well with you ni kuheshimu baba na mama. Na haswa naongea kuhusu kina baba, tuheshimu kina baba wetu. Bwana akutende wema, tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Naam, na ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Kama hukutoa kwa babako mzazi, angalau kwa kitu, ni vema uweze kutumia babako mzazi kumappreciate, mtumie ka ujumbe, hata kama huna pesa, mtumie ka SMS kazuri tu. SMS ni shilingi 1 ama 2. Mwambie daddy na ku appreciate. Mwambie hata kama ni babako wa kiroho, mkwe, baba mkwe na kadhalika. Mwambie daddy, na nashukuru Mungu kwa ajili yako. Happy Father's Day, hata kama imechelewa. Happy belated Father's Day, right? Bwana akutende wema. Ni wakati wa sadaka zetu na ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, nitakuwa vema zaidi ili ibada hii ikapate kuwa complete. Nambari yetu ya kutuma pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. Bwana akutende wema napozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo toa sadaka yako, kile Bwana ameweka moyoni mwako tu. Kama unasema neno hili lako nimekugusa, ni vema tuweze kutoa sadaka zetu ili baadaye ikapate kuwa complete. 0722 24 39 49. Naam, kwa hivyo natuma pale, nitakuwa vema zaidi. Na yule ambaye anasema Victor, mimi ningependa kusupport tu ministry hii, ningependa kutoa sadaka shukurani, nimwambie tu Bwana asante nito. Yaani ningependa kutoa kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako. Ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu kwa uaminifu. Na huyu Mungu aonaye kwa siri, kile ambacho anajua ni kwamba atakujibu kwa wazi. Kwa hivyo nambari ambayo unatumia kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49.
Na labda wasema wewe ndio umekuwa babangu hapa, nimekuwa father figure in your life, basi ni vema pia unasema ningependa kutuma hiki kusema tu asante, ni sawa, inaruhusiwa pale kwa 0722 24 39 49. Na labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni, pia nambari ya kutumia ndio hiyo hiyo tu. Kama unahitaji la maombi tuma pale, ama una comment yoyote tuma tu hapo kwa either SMS, WhatsApp ama upige simu. Nambari ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. VMM nasema katika yote heshimu baba na mama, na haswa heshimu babako mzazi ili upate heri, so that it may be well with you. Siri moja ya kuweza kuishi maisha marefu na zaidi yaliyo ya amani na kutulia ni kuheshimu baba na mama. Bwana akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Heshimu baba na mama. Shalom, God bless you. See you tomorrow, tukiendelea zaidi na zaidi. Happy Father's Day, happy belated Father's Day to all fathers. I love you all. God bless you. Bye bye.